Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zelo, kipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, mambo vipi na kuaje bwana? Ni Tizo Media, Tizo leo Kembe nambari moko as always, unasemaga sote tuko pale ndani ya Tizo Media, sio? Bwana, ndani hapa ya podcast ya leo, bwana, kuna mwanangu hivi, mwanangu long time sana nilikuwa naye mitaa fulani, time fulani tukatesa sana na Mombasa, lakini mwanangu akapata mchongo mrefu, akapata akavuka dao leo ndani ya jiji kule toka Nairobi 47 County, au sio bwana?
047.
Inakuwaje kakangu?
Count. Mambo yente, mambo freshi, barida.
Shwari, Unyama.
Unyama ni mwingi mpaka ni tunauza.
Nyota ni taa. Nyota ni taa.
Taa zimewaka, kuna kuwasha indicator. Anyways, hainaga vanga.
Au sio bwana?
Bwana, nyumbani tena hapa tushafika.
Bwana, karibu jiji, karibu Mombasani mzee.
Nimekaribia Tizo Media, sijakaribia Mombasa. Sijui kama nielewa.
So, Nimekuelewa tayari.
Umenisoma? Hivyo sasa.
Otherwise maisha yako vipi Nairobi?
Mambo maisha yako vizuri kabisa kama sehemu yoyote ile, lakini labda tu tofauti ni kidogo sana. Tofauti unajua lazima tofauti ziwepo kidogo. Anaishi Nyali, anaishi Bamburi, kuna tofauti.
Hivi Captain Nyota, unaweza share ile experience ya first week ya kuwa Nairobi? The first week.
First week. So unajua nimekuwa nikienda mara kadhaa, nikienda nikirudi. So sasa nategemea first week gani? This time around ama Kuna mara ya kwanza kabisa ile pale.
Ile ya mwanzo kabisa. Ndio umeenda umeingia jiji sema, hapa tafanyaje mzee, napigaje yani?
Ile experience ya kwanza mwanangu ilikuwa tough. Kwenye maisha mambo shughuli za kila siku kama kawaida tu, nini unajua maisha ya kila siku kwamba either wewe unaishia sehemu kula nini, lakini kikazi sasa labda unauliza kikazi, si ndio? Kiupande wa content.
Yani okay, yani in general, yani unazungumzia
In general ilikuwa tu kawaida, sema tu tofauti ni mazingira. So unajua kule cool.
Cool.
Huku ni unaona venye nimehiti vibaya sana.
Na huku ni Sio moto mwingi.
Feni yazunguka lakini wapi hamna chochote. Sasa mazingira ni vile, lakini mambo mengine kama kawaida tu, hamna tatizo. Lakini kiupande wa content sasa hapo ndo kidogo kuna tofauti kubwa kwa sababu unaenda unashikana na watu ambao pengine hujazoea kukutana nao, labda mnaongea tu kwa simu, vitu kama hivyo. Lakini sasa mkienda kwa ground vitu ni tofauti kabisa. Wajua kila sehemu na simba wake.
Kabisa.
Yani kila sehemu ina wenyeji, ina wenyewe yani. Hivyo sasa.
Wajua wakati ukitoka huko tumezoea kwamba tuna door to door, sometimes tunafuata wasanii.
Ile door to door.
Tunafuata,
Kule tofauti mzee baba kule.
Tofauti ya huku na sana sana kule uko vipi yani?
Wajua shida ni mazoea. So wajua wasanii wa huku kwa kiasi fulani ni kwamba ama kwa kiasi kikubwa ni kwamba tulikuwa na ile chemistry kwamba hata muda wote naweza enda tu pengine kwa Susumila bila hata kwamba nimemtafuta kwa simu, unaona vitu kama hivyo. So nikifika pale mwambie, basi mimi nikuja kwa issue fulani, hamind fresh, kama ni content tutapiga. Lakini sasa kule sasa mimi itakuwaje nirauke hivi Kasipul ameniona kwa asubuhi na maza cha ananikuta kwa mlango wake. Unaona vitu kama hivyo. Sasa mpaka chemistry kwanza ijengeke vizuri, bondi ikuwe imeiva fresh, ndo unaweza ukatokea mtu kishikaji shikaji hivi sasa ukafanya content. Lakini pia kwa upande wa field sasa mambo na content, ni lazima pia nao wale wakuingize kwa system.
Kwa system yao.
La sivyo mwanangu utakuta tu notification pale. Mama posti.
Mama posti.
Washikaji washafika Adani International Airport, wamepokea msanii fresh. Wewe ujue.
Wewe una habari mzee. Hata una habari kabisa.
Yeah, una habari vitu kama hivyo. Ni vitu vya kawaida, lakini unajua sometimes pia nao pia inaitwaje? Unajua kuna wengine ni hivyo wako hivyo tayari.
By the way, understand,
Yani wanasema hao ndo wanaendesha. Lakini sasa kuna muda unazoeleka, unasema unaingia polepole kwa system kupitia ma connections vitu kama hivyo, alafu unakuwa uko fresh. Hata wewe ndo sometimes unapata habari kwamba kuna kitu fulani mahali fulani, ndo unamwambia huyo mwenyeji kwamba kuna hili sasa.
Au si?
Sasa inakuwa ni hivyo, kila sehemu ni hivyo.
Wajua kwa faida ya mtazamaji ama kwa faida ya tuseme ya mashabiki wako ama watu wengi ambao walikuwa mtazamaji Captain Nyota. Kuna watu hawajaelewa Captain Nyota alitokaje Mombasa mzee.
Kutokaje?
Yani ili happen aje mpaka
Nilienda na Jambo Jet.
Ngoja.
Yaani nini kilijiri mpaka kujipata Nairobi? Yaani okay, yaani ulienda vipi mpaka kujipata Nairobi?
Oh. Okay, Unajua mashabiki wengi ama baadhi ya mashabiki ambao pengine wanifahamu wamejua kwamba mimi nafanya nini, content creation, lakini hawajui ni kitu gani kingine ambacho mimi nafanya apart from pengine YouTubing, vitu kama hivyo.
Unajua watu hawakuelewa. YouTubing.
Kwa hivyo YouTubing. Kwa hivyo wewe mwenyewe unajua na timu hivi yetu inajua, timu ya Tizo, timu ya Captain Nyota wanajua kwamba mimi sifanyi kitu kimoja. Na ndio hicho kitu ambacho yani mashabiki wanapaswa kufahamu kwamba mimi sifanyi kitu kimoja. Kwa hivyo apart from kwamba mimi nimeenda kufanya content Nairobi, hicho kwanza sio sababu kubwa kwamba mimi nimeenda Nairobi kufanya content. Kuna vitu vingi kwa nimeenda kufanya. Mi ni video director, unajua. Unaelewa vitu kama hivyo.
Kusoma kabisa.
So mimi napiga mavideo kule, alafu kuna mshikaji, kuna kampuni moja kubwa ya ina deal na mambo na currency. So mimi ni official videographer wao. So wao hiyo kampuni inaitwa Apex Crypto Academy, vitu kama hivyo. So yani mimi ndo huwa na shoot pale, na edit everything, vitu kama hivyo. So pia ile ni kazi official ambayo mimi naifanya, kwa sababu mimi apart from kwamba nimefanya journalism nimesoma, lakini pia kwenye upande wa nini wa video production pia ni profession ya kwangu. Kwa hivyo hizo ni kazi ambazo pia na try kubalance. Apart from that pia nilikuwa nikifanya kazi na nini mpaka sasa hivi nafanya na Kenya Online Media. So unajua kitambo after Trevor kutengana na Mungai Eve. So mimi kwa njia moja, yani kwa nini, kwa sekta nyingine pale nafanya na create content pale. Lakini pia kuna mimi naendesha channels kadhaa.
Kuna nyingi sana.
Alafu apart from hizi za kwangu pia kuna media zingine ambazo mimi na manage pale. Unaona vitu kama hivyo. So nimeenda Nairobi, nimetakiwa kuwa kule kwa sababu pia zile kampuni ambazo nazifanyia kazi niko karibu nao kabisa. Most important ni hiyo ya Apex Crypto Academy, vitu kama hivyo. Lakini pia
Ni kama wanatoa sana mrefu, yani mtu mrefu, watu wa muamala mkubwa sana.
Ndo maana wametajwa. Sijui kama umenielewa. Ndio maana ametajwa.
Umesikia hiyo?
Ndio maana ametajwa. Si vivi tu, huwezi tajwa vivi.
Sio sana.
Unajua huwezi pigwa promo. Unaona vitu kama hivyo.
Na kuunderstand.
Alafu kitu kingine. Mi acha niwapake. Unajua mi nawaambia live, nawapaka live kwa sababu
Wewe yani mimi, yani wewe ongea tu yani.
Mi nawapaka live kwa sababu kuna watu wenye mimi nimekuwa Nairobi but nafuatilia sana game la Mombasa. Kuna watu wamekuwa wanapiga mdomo sana mtandaoni kwamba Captain Nyota ameenda Nairobi, lakini yale matarajio ambayo wao walikuwa na expect kwamba angefanya, yani outcomes zingekuja hivi, zinakuja kihivi sasa hivi. Imekuwa tofauti na wao. Pengine wametegemea mimi nimeenda Nairobi kwa muda mfupi sana, nimekuja juu kiupande wa content, yani nimekuja kwa limelight fast nini, pengine kwamba nimeenda huku napiga interviews nini, wanaona huko nina posti, wanasema nimeenda kule nimepotea. Hawajui kwamba mimi nimejichanganya na vitu vingi sana ambavyo ni vya maana pia kwenye maisha. So kwamba eti content creation sio ya maana, unajua. Bado naendelea kuwapaka, nimekwambia. Tumeishia huko kwa Apex Crypto, si ndio? Bado wajue kwamba one of the best DJs hapa Afrika Mashariki, mimi ndo official video director kwake, VJ Chris.
Rich Kid International DJ.
International DJ. Wewe niambie DJ nani wa Mombasa amekuwa akipiga gigs nini inaitwaje international nje ya Afrika Mashariki, sio nje ya Kenya. Achana hizo hizo tumezoea, tumepiga sana hizi show za huku nje nini, sijui Tanzania, wapi Uganda nini. Tumepiga sana international DJ, yani nje ya continent ya Afrika tunatoka tunaenda kupiga show. Huyo ndo mimi official DJ wa kwake, official nini music video Director, unaona vitu kama hivyo.
Video director. Au sio
So pia huyo jamaa tulikuwa tunapiga sana shows Nairobi nini vitu kama hivyo. So niko jiji kuu la Nairobi ili kwamba nikipata kazi ni Mombasa naenda, ni Nakuru naenda napiga, ni wapi, ni kuvuka Tanzania tunaingia JKIA pale Adani International, tunaruka na pipa mpaka wapi, tunafanya kazi tunarudi.
Bwana.
So content nimekuwa napiga na ninapiga kwa kiasi fulani, lakini pia kuna matatizo fulani kidogo. Nilikuwa ni lazima niweke timu sawa kwanza. That's why tuko mwenyewe umeona kwa mapicha zenye nimekutumia za studio ambayo inakamilika.
Bwana, unajua, hebu director, hebu ngoja, hebu nipe simu, nipe simu, nipe simu hapo nyuma tuangalie.
Tena Nairobi. Tulia. Wanafanya nini?
Nataka okay, lakini tuonyesha baadaye. Kuna vitu vinatengenezwa baadaye.
Mimi naendelea kukupakia vitu.
Uko vizuri lakini.
Naenda kukupatia vitu. Wewe unajua na channel ngapi tena?
Za YouTube.
Sitaki kuambia kwamba ile kuna channel fulani imiliki mimi na ni kubwa sana Kenya.
Kwa sababu
lakini imiliki mimi kwa sababu wao wanajua tu Captain Nyota TV. Hawajui pia kwamba nina channel nyingine ambayo ina jina tofauti na mimi kabisa ama na brand yangu kabisa.
Ambayo inafanya poa kabisa na hawaelewi kwamba ni ya nani. Wanaona tu content tu.
Da.
Unaona?
So utoboe siri basi kidogo.
So
Kama huwezi unataka wajue.
Waache si waendelee na mdomo. So wanasema kwamba mimi nilienda Nairobi huko nikafa, nikafulia huko.
Umefulia.
Hivyo wanasema hivyo. Hajui pia mimi nimeingia kwa system ya deep state huko Nairobi.
Kama umechanganya vitu zingine tofauti kabisa.
Niliona comments huko nini niitwaje Facebook.
Yeah, siku nyingi sana, siku nyingi sana.
Alivyopost yule itwaje Levi the Don pale. Akasema Captain Nyota amefungua YouTube nini channel nini anaitwaje pages mpya. Sasa mashabiki pale wakawa na comment pale. Mtu hataki kujua what happened mpaka jamaa pengine ndo account zake zimepotea.
Yeah.
So je, ilikuwa kipengele kile?
Ilikuwa issue sana ile. Unajua
Mwanangu, sasa mimi sijui kuanza vipi kuendelea vipi, mimi ndo sijui sababu sijajua, sijakuja kwa muda huku. Kumekuwaje huko Tizo?
No, yani huku mwanangu.
Nilikuacha na kina Yuge. Yuge mwenye simu yake akiongea tena. Ama hana simu siku hizi.
No, wajua tatizo ni moja. Kuna time nani alisema Kidis, eh? Alisema kwamba usije kuna mtu apost kuna kama labda alishindwa, maana wengine pia simu ni matatizo. Inaweza kuwa Yuge Gwizi simu yake ilipasuka. Unajua? Inaweza kuwa simu ya Yuge Gwizi ilipasua screen.
Screen na ni 1000 tu.
Ni 1000 tu.
Ile screen yake kutengeneza Yuge.
Inaweza kuwa so usimlaumu Yuge, inaweza kuwa screen yake ilipasua kioo.
1000. Juzi namuona kwa boda boda.
Ha?
Hana hata yule jamaa hana simu.
Mimi namshuku inaweza kuwa na simu. Ngoja tuta confirm hiyo story.
Hana simu.
Tuta confirm vizuri hiyo story kwa nini
Sasa kuko vipi huko? Mimi nimekuacha huko Tizo, kuko vipi?
huku mwanangu shwari.
Kwanza pia wewe unaona kasi ya kuposti tofauti kabisa.
Wajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja unafaa understand, eh.
Niambie vitu vingi.
Sasa unaona ni kitu kimoja, mimi sikwambii vitu vingi. Issue ni also kibago kimeguzwa kwangu sasa. Lakini Nairobi ndio mazao, tutaingia kwa Nairobi kidogo. Lakini acha nikwambie, una the same thing.
Tutaingia sana.
Tyler the Beat Killer.